Kwa hiyo ni kawaida kwa baadhi ya wanawake kuona period mara moja ndani ya miezi miwili. Hao ni wanawake ambao wana mzunguko wa hedhi mirefu 30 mpaka 35. Ni kawaida kwa wanawake wengine kuona period zao mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Hao ni wanawake wenye mizunguko mifupi kuanzia siku 18 mpaka hata siku 28. Wapo ambao wanaweza kuwa wanaona period zao mara mbili ndani ya mwezi mmoja, hata wale ambao wanakuwa na mzunguko wa siku 28. Ameingia tarehe 1 kwenye mzunguko wa siku 28, na maana tarehe 29 tena ataona period zake, na sio tatizo. Whatever it takes, period zako zimekuja vipi, zimekuja vile, your cycle imekuwa maintained. Hiyo ndo point of reference ya kwanza. Kama period zako, mzunguko wako wa hedhi umebadilika, hapo ndo tunaanza kuanzia kujadili hilo tatizo. Then baada ya hapo tunarudi kwenye bleeding days. Unatoka damu siku ngapi? Kawaida unatakiwa kutoka damu kuanzia siku 3 mpaka siku 7. Unatoka damu siku 14, that's a problem. Unatoka damu siku 1, that's a problem. Na kiwango cha damu unachokuwa unapoteza. Je, unatumia pedi ngapi kwa siku? Kwa kawaida mwanamke anatakiwa kutumia pedi 2 mpaka pedi 3 ambazo zinakuwa fully soaked, na damu anayotoka haitaki kuwa na mabonge mabonge. Unatumia pedi 7 kwa siku, hiyo ni issue. Unatumia pedi 1 kwa siku na inakuwa imekaa ni matone matone tu, unaweza ukaivaa siku 3 zote na isichafuke, hilo ni tatizo. Kwenye maumivu, unapata maumivu makali, unakuwa huwezi kufanya chochote unapokuwa umeingia period, hilo ni tatizo. Kwa hivyo ndio vitu vya kuvizingatia unapokuwa kwenye mzunguko wako wa hedhi. Kama una moja kati ya hizo dalili, moja, mbili au tatu kati ya hizo dalili, tuwasiliane. Zinaweza zikawa zinaashiria matatizo makubwa, matatizo kwenye mfumo wa homoni, upevushaji wa mayai hamna, hata uvimbe na kansa zinaweza zikawa zinaonekana kwa njia ambazo zina display kama menstrual disorders katika hatua za mwanzo. Namba za simu ziko hapo, tuwasiliane ili tuweze kuona namna gani tutakusaidia.